Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji wa Mtoro TV, ikiwa leo ni siku njema, siku nzuri kwangu na kwako pia. Nimeamka nikiwa na afya njema, ada na utaratibu kila uchao kukupa jambo jipya ama kitu kipya kupitia studio zetu hizi za Mtoro TV. Nipo katika mfululizo wa vipindi vyangu na kushoto hapa naye Ustadh Abubakar Mwaipopo, Mnyakyusa huyu kutoka kule Mbeya, lakini amelewea katika jiji hili la Dar es Salaam katika harakati zake za dawa. Ustadh Abubakar, karibu tena kwa mara nyingine.
Shukran sana, shukran sana.
Kipindi kilichopita tuliongelea msalaba si ukombozi, na tukazungumza maandiko mengi tu kutoka kwenye vitabu vyote viwili vya dini ambavyo tulivitumia, Qur'an na Biblia, kama vile ambavyo tulikuwa tunavisoma hapa mezani. Na leo Ustadhi umesema kwamba tujue utabiri wa Mtume Muhammad ndani ya Taurati na Injili kama ilivyoandikwa kwa mujibu wa Qur'an.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bila shaka usalimiane na watazamaji wetu, halafu tuingie moja kwa moja hapa katika utabiri huu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Ibrahima
Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutuna illa wa antum muslimun. Watukufu wa Islam na wale ndugu zetu ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, ambao sisi Waislamu tunatamani sana waingie katika Uislamu, wafe hali ya kuwa ni Waislamu, kwa sababu tumeamrishwa sisi kwamba asife mwanadamu ila afe hali ya kuwa yeye amemkubali Mwenyezi Mungu wa kweli na kumkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndiye mtume wa mwisho aliyetuletea mafundisho ya kumjua Mwenyezi Mungu, ya kuijua dunia yake na ustaarabu wake, na kuepukana na mambo ya kishaitani na kushikamana na ibada sahihi iliyofundishwa na Mwenyezi Mungu na mitume wote 313.
Taib ni Muislamu sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Kwa hiyo nakuombeni ndugu zangu kwa nia njema tu kwamba muweze kunisikiliza na muweze kuisikiliza hii Mtoro Online TV ili kuweza kupata faida itakayotunufaisha katika maisha yetu haya ya dunia, kaburini kwetu baada ya kuondoka hapa duniani, na siku ya kiyama ambayo haina shaka ipo kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu ndani ya Taurati, ndani ya Zaburi, ndani ya Injili na kitabu cha mwisho alichopewa mtume wa mwisho katika zama zetu hizi za mwisho, mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
TV sallallahu alayhi wasallam.
Karibuni sana ndugu zangu.
Mtazamaji wa Mtoro TV, mara tu baada ya utangulizi wa kipindi changu, nirejea kukwambia tu studioni naye Ustadh Abubakari Mwaipopo, hupenda mwenyewe aitwe kwa jina hilo, Ustadh Abubakari Mwaipopo. Utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Torati na Injili. Tuanzie hapa Ustadh.
Inshallah ndugu zangu, nimeona angalau kwa dakika chache tuweze kuzungumzia utabiri wa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ni kwa nini nimependelea mada hii? Nimependelea mada hii kama mnavyofahamu na kama alivyosema mtangazaji hapa, mimi nimezaliwa kwenye familia ya Ukristo, na kukulia katika Ukristo na kusoma katika Ukristo na kubahatika kuoa mke wa kwanza kabisa katika Ukristo na kupata watoto ndani ya Ukristo kabla sijaingia katika Uislamu.
Naam.
Kwa kama ni kufahamu na ufahamu Ukristo vizuri. Wengi wanatamani kuwa Waislamu kutoka katika upande huu wa kushoto, lakini huwa wanahoji kwamba ili tuwe Waislamu kwa kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbona tumuoni kwenye vitabu vya Torati?
Sallallahu alaihi wasallam.
Mbona tumuoni kwenye Injili? Mbona tumuoni kwenye Zaburi?
Naam.
Na wanasema haya kwa sababu wanaona dalili za utabiri wa Nabii Isa alayhi salam, ama Bwana Yesu, amani ya Mwenyezi Mungu imfikie, mtoto wa Mariam. Wanaona utabiri humu ndani ya Torati, japo si kwa jina, lakini dalili za kuonyesha anayezungumzwa hapa ni Bwana Yesu kabla ya Yesu mwenyewe kuzaliwa.
Masihi. Naam.
Wakisoma kwenye Isaya wanakuta kweli dalili Zipo zinazoashiria maelezo haya hayamhusu mwingine ile Bwana Yesu. Kwa hiyo na wao ndo wanajengea hoja hiyo, japo si hoja ya kimsingi, kwa sababu si lazima mtume atabiriwe, lakini wanataka kujua, je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatabiriwa?
Alayhi wasallam.
Nasema tena si hoja ya msingi, kwa sababu si mitume wote walioletwa na Mwenyezi Mungu ambao ndugu zetu wanawakubali kwamba walitabiriwa ndani ya vitabu. Kwa mfano Nabii Nuhu mwenyewe tunaweza kwa kuwa labda Nuhu amekuja kabla ya Musa, lakini hauoni dalili hizo wala Ibrahimu wala Ismaili wala Ishaka na manabii wengine wengi huzikuti dalili za utabiri wao, lakini wanahoji juu ya utabiri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wow. Sallallahu alayhi wasallam.
Bahati nzuri ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba na anatujua vizuri, bahati nzuri alishayajua kwamba kuna watu watakao kuja kuhoji. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kwa shani yake akaweka dalili zote za utabiri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kuvunja haya maneno ambayo leo wenzetu wanajenga hoja kwamba ili tumkubali Muhammad shari alitabiriwa.
Alitabiriwa.
Bahati nzuri mtume kaelezwa kwa mapana na marefu juu ya Torati na juu ya Injili na manabii wengine
Tatizo liko hapa. Na Injili. Mtazamaji wa Mtoro TV, tumeanza hivyo na utamu ambao unasema utamkolea. Studioni hapa niko na Ustadhi Abubakary Mwaipopo, tukizungumza msalaba si ukombozi, na leo tunazungumzia utabiri wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vitabu vya Taurati na Injili. Ni kweli alitabiriwa?
kabisa.
Twende sasa kwenye vitabu.
Hii ni Qur'an tukufu.
Naam.
Hii ni Qur'an au Furqan, kitabu cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na hapa na kitabu ambacho kinaitwa Biblia.
Ndani kuna vitabu vingapi huko?
Lakini hii Biblia ni gamba tu, kama ni hifadhi yani.
La nje.
Hii ni hifadhi, yani kitunzio cha vitabu vitakatifu vya Mwenyezi Mungu.
Kama mimi nilivyo hapa sikuvaa suti lakini nimevaa koti.
Kwa hiyo hii ni kama vile tunaweza kusema kama vile ni nzuri tu katika kuelimisha watu, ni kama vile begi, lakini ndani tunakutana na vitu kuna nguo, kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vimehifadhiwa ndani ya begi.
Ndio. Kuna nguo, kuna glasi pengine vimo ndani.
Kwa hiyo hili gamba ni hifadhi ya vile vitabu vya Mwenyezi Mungu. Gamba lenyewe ndio inaitwa Biblia, lakini ndani ya maandiko menyewe ya Mungu hukuti neno Biblia.
Naam.
Kwa hiyo Biblia asili yake imetokana na neno la Kigiriki Biblos, kwa maana ndani yake sasa ndio tunakutana na vitabu vya Mungu vitatu ambavyo sisi Waislamu 100% tunaviamini na kuvikubali. Kwa hiyo tunakutana na Torati, tunakutana na Zaburi, tunakutana na Injili. Sasa umeniuliza swali, ni kweli Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katabiriwa?
Utabiri. Alitabiriwa.
Sasa kabla tujaenda kwenye direct kwenye kitabu cha Torati na Zaburi na Injili, tunaanza kuihoji Qur'ani, maana Qur'ani ndio dira itakayotuelekeza kuweza kuviangalia hivyo vitabu vilivyotangulia.
Imemtabiri. Sawa. Naam.
Ukisoma ndani ya Qur'ani katika surati Ra'd, kitabu kisichokuwa na shaka, la raiba fi huda lilmuttaqin, kitabu ambacho kina shaka, katika sura ya 13 inaitwa surati Ra'd aya ya 43.
Kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wafifina. Sura ya 13 aya 43.
Naomba mnifuatilie, sura ya 13 aya ya 43. Wewe soma kitabu chochote, iwe ni cha tafsiri ya Qur'ani ya
Mtazamaji, ni nukuu tu hapa, sura ya 13 aya ya 43.
na tatu. Naam. Sura ya 13 inaitwa Surat Ar-Ra'd aya ya 43. Inasema, bahati nzuri ni ya tafsiri, kwa hiyo wasioijua lugha ya Kiarabu wanakwenda, tunaenda kwenye tafsiri moja kwa moja ili watu waweze kufaidika, kwa sababu lengo langu ni kuwafikishia ujumbe wale ambao ndugu zangu niliowacha upande wa kushoto.
Naam. Tuende kwenye tafsiri moja kwa moja kwa Kiswahili. Naam.
Kwa hiyo ukisoma katika sura ya 13 Surat Ar-Ra'd aya ya 43, Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minashaitani rajim, na wanasema waliokufuru. Yaani hapa neno kufuru ni wale ambao wako kinyume na kumwamini Mwenyezi Mungu wa kweli na kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume wengine waliomtangulia kabla Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanasema waliokufuru, wewe si mtume. Maana yake wanampinga, na hapa wanakusudiwa Makuraish.
Wanampinga.
Wale Waarabu wa Maka waliokuwa kinyume na Bwana Mtume Muhammad, waliokuwa kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wao walikuwa wanaamini masanamu, wakiongozwa na sanamu kubwa likiitwa Hubal.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kisha kulikuwa na Lata, Uza na Manata,
Masanamu mengine pia.
masanamu hayo. Wao wakawa wanamwambia Mtume, sisi hatukuamini kama wewe ni mtume, sisi tunajua wewe ni Muhammad ibn Abdallah.
Ndio maana imeanza wamekufuru.
Na wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
Naam.
Mungu anamwamrisha mtume aseme, awaambie hao waliokufuru, sema Muhammad, Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu, unaona bwana, na baina yenu, ya kuwa mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Haya ni maneno ya Mungu, anamwamrisha mtume wake awaambie hao walio kinyume na Muhammad, walio kinyume na Mwenyezi Mungu, kwamba kama nyinyi hamkubali kwamba mimi ni mtume, Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi, kwa sababu yeye ndiye aliyempa utume. Kwa hiyo shahidi wa kwanza ni yule aliyetoa utume kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baina yangu mimi na nyinyi, kwamba mimi ni mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sio, inaeleweka vizuri eh?
Ndio.
Ehe. Na anaendelea Mwenyezi Mungu, na pia yule mwenye elimu aliyesoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, mwenye elimu ya kitabu, kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi ameziona habari za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya vitabu hivyo.
Aliyesoma sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo aliyesoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, Taurati ya Musa na Injili ya Nabii Isa alayhi salam, Yesu mtoto wa Mariam, amani ya Mwenyezi Mungu imfikie, habari za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameziona ndani ya vitabu hivyo.
Iwe sallallahu alaihi wasallam.
Umenielewa bwana mwandishi wa habari?
Naam, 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 naam.
Na nyinyi watazamaji mtakuwa mmenielewa. Qur'ani ishakuwa wazi kwamba habari za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimo ndani ya Taurati na zimo ndani ya Injili, lakini sharti tu awe ni mwenye elimu ya kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Alaihi wasallam.
Huyu hana mashaka na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ili kuweza kujua ni kweli mtume yumo kwenye vitabu vya Taurati na Injili, sharti Qur'ani imesema Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi.
Twende kwenye Torati sasa. Ilo sahihi.
Qur'ani inatuambiaje? Tutajuaje kwamba Injili iliyo sahihi na Taurati iliyo sahihi? Qur'ani kusoma katika sura Al-Maida aya 48, kwa sababu hiki kitabu kinachoitwa Biblia ndani yake kuna maneno ambayo yakiwa na Adamu, na kuna maneno ambayo ni ya Mwenyezi Mungu, na kuna maneno ambayo ni ya mitume. Historia sitaki kwenda huko kwa sababu tutakuwa tunachukua muda mrefu sana, tutatoka katika malengo. Lakini Qur'an imetubainisha ili tujue usahihi ukoje. Kusoma katika Suratul Maida, ni sura ya 5 na imeitwa Suratul Maida, ni kisa maalum ambacho historia yake inaonyesha ni ile meza baada ya Bwana Yesu kuomba chakula walipokuwa jangwani. Yesu anafikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu, wale waliokuwa nao wakawa na njaa, Mwenyezi Mungu akamfanyia muujiza Nabii Isa akateremsha chakula kupitia katika hiyo meza. Ndio maana Qur'ani imeipa Suratul Maida, ni sura ya 5 aya 48. Historia ya kuitwa Suratul Maida inatoka kwa Nabii Isa mwana wa Maryam.
Mwana Mariam.
Sura ya 5 aya 48 inasema hivi,
Sura ya 5 48.
baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki.
Mina shaitani rajim.
Kwa hiyo Qur'ani ni kitabu ambacho Mwenyezi Mungu amekishusha maalum kwa ajili ya kubainisha haki.
Haki.
Kwa hiyo ni kitabu kilicholeta haki, kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake. Kwa hiyo Qur'ani imekuja kuvikubali vitabu vilivyokuwa kabla ya kuteremka Qur'ani. Imekuja kuikubali Taurati, Zaburi na Injili.
Injili.
Unaona? Na kuyahukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika. Kwa hiyo Qur'ani ni hakimu, imekuja kubainisha ya kweli na yale ambayo si ya kweli.
Ya kweli.
Basi wahukumu baina yao kwa yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, wala usifuate matamanio yao kwa kuacha haki iliyokufikia. Kwa hiyo wajibu wa mtume ni kuhukumu kwa haki, wala asifuate matamanio yake akahukumu labda kwa upendeleo. Sasa ili kuweza kujua ukweli wa maneno ya Qur'an kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametabiriwa ndani ya Torati kupitia kitabu cha Musa na Injili kupitia kitabu cha Nabii Isa.
Tayib.
Tunasoma katika Kumbukumbu la Torati, ni kitabu cha tano katika vitabu vitano vya Nabii Musa alivyopewa na Mwenyezi Mungu.
Mwana Maryam
Kitabu cha Kumbukumbu 18:15. Hapa tunakutana na tabiri za aina mbili, lakini tunayemkusudia hapa ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam.
18:15 Kumbukumbu la Torati. Kwa ndugu zangu ambao mnanifuatilia na kunisikiliza kupitia Mtoro Online TV, 18:15 inasema hivi: Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako.
TV
Maneno hayo Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Musa, anamwambia kwamba nitakuondokeshea nabii, nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako.
zako.
Narudia tena, inasema Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi, msikilizeni yeye. Huu utabiri haumuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana nimesema katika aya hii kuna tabiri mbili. Utabiri huu unamhusu Nabii Isa alayhi salam.
Mwana Maryam,
Ndio maana amesema Mungu, nitakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako,
mwa ndugu zako, mumsikilize yeye.
mumsikilize yeye. Kwa hiyo ndugu zake Nabii Musa ni uzao, kwa sababu Musa ametokana na uzao wa Lawi, mtoto wa Nabii Yakubu au Yakobo kama wanavyoitwa wenyewe, Yakobo au Yakubu kama tunavyomuita sisi Waislamu.
Naam.
Na Bwana Yesu yeye katoka kwenye uzao wa Yuda. Sio kama mnaelewa vizuri?
Ndio.
Wote hawa ni watoto wa mzee Yakobo. Kwa hiyo Yesu na Musa ni ndugu, wametokana na mzee mmoja anaitwa Yakobo. Musa katoka kwa Lawi mtoto wa Yakobo, Yesu katokana na Yuda mtoto wa Yakobo, ni ndugu. Ndio maana Mungu anasema nitakuondoshea nabii miongoni mwa ndugu zako.
Miongoni mwa ndugu zako.
Hii inamhusu Nabii Isa alayhi salam, atakayekuwa mfano wangu mimi. Huyo nabii atakayetoka katika uzao wa ndugu zako Musa atakuwa mfano wa Mungu.
Na atakayekuwa mfano wangu mimi.
Kwa nini awe mfano wa Mungu? Zipo kazi ambazo alizifanya Nabii Isa ambazo hizo kazi hazifanywi ila na Mwenyezi Mungu, na Qur'ani imekubali. Ukisoma katika sura ya 5 aya 110, ukisoma katika sura ya 3 aya 49, unaona bwana, na nitamfanya kuwa mtume kwa wana wa Israeli, ataumba ndege. Unaona bwana, ataumba mfano wa ndege kwa idhini yangu, kisha atapuliza mara na kuwa ndege. Hii kazi ya kuumba ni kazi ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa idhini ya Mungu Nabii Isa aliifanya hii kazi. Atafufua baadhi ya wafu waliokuwa wamekufa, lakini kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Unaona? Hii kazi ni kazi ambayo inafanya Mwenyezi Mungu, lakini kwa idhini yake Mungu Nabii Isa aliwezeshwa na Mwenyezi Mungu kuweza kufufua baadhi ya wafu. Ndio maana inasema atakuwa mfano wangu mimi. Maana yake sio Mungu, ila zipo kazi atakazozifanya, kazi ambazo anazifanya Mwenyezi Mungu, lakini kwa idhini ya Mungu atawezeshwa Nabii Isa kuweza kuzifanya.
Naam.
Sasa tukija kwenye aya ya 18 ya sura hii ya Kumbukumbu 18:18, hii sasa ndo anahusika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Inasemaje?
Inasema hivi, mimi nitawaondokeshea. Sasa sio Musa tu hapa, nitawaondokeshea mimi, nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao. Sio tena ndugu zako,
Ndugu zao.
ndugu zao wana wa Israeli hapa anakusudiwa, miongoni mwa ndugu zao, mfano wako wewe Musa.
Mwa ndugu zao.
Kwa hiyo nabii atakayekuja kutoka miongoni mwa ndugu zao wana wa Israeli atafanana na Musa.
Ndio.
Hapa anayekusudiwa ni mtukufu wa daraja Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Si kinaeleweka vizuri?
Naam, naam, naam.
Kwa sababu Musa ametoka kwa Ishaka, Musa ametoka kwa Yakobo, Yakobo ametoka kwa Isihaka.
Kwa Ishaka.
Nimeeleweka vizuri?
Ndio.
Yakobo ametoka kwa Yakobo, Yakobo ametoka kwa Isihaka.
Kwa Ishaka. Kwa Ishaka.
Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye katokana na uzao wa Makuraishi.
Alayhi wasallam.
Hawa Makuraishi wametokana na Ismaili. Sasa Ismaili na Isihaka baba mmoja, tofauti mama. Kwa hiyo Makuraishi na Waisraeli ni ndugu, wametokana na babu mmoja anaitwa Ibrahimu. Ndio maana hapa Musa anaambiwa na Mungu, nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao. Ndugu zao wana Mayahudi ni Makuraishi, wametoka kwa babu mmoja anaitwa Ibrahimu. Tena huyu nabii atakuwa mfano wako wewe Musa. Sasa hebu linganisha Musa na Muhammad, imekuwaje wakafanana? Tufuatane hapo.
Sawa.
Musa amezaliwa na baba na mama.
Sawa.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kazaliwa na baba na mama.
Alayhi wasallam. Na mama
Baba yake anaitwa Abdallah, mama yake anaitwa Amina. Umeelewa vizuri eh? Musa amepata utume akiwa na miaka 40. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata utume akiwa na miaka 40.
40 akautumikia kama miaka 23
Akatumikia kwa miaka 23. Kwa hiyo hao wanafanana, wote wametokana na baba na mama, na wote wamepata utume wakiwa na miaka 40.
wakiwa na umri mmoja tuseme.
Umeelewa mwandishi wa habari?
Naam.
Wote wamepata utume wa miaka 40.
Naam.
Musa akapata utume katika mlima Sinai, watini wa zaituni wa turi Sinina.
Wa zaituni waturi sinina
Kwa hiyo Sinina ni katika ule mlima Sinai alipopewa utume Nabii Musa.
Sinai
Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa utume katika Jabal Hira au inaitwa Jabal Nur, katika pango la mlima Nur, na imeitwa Nur kwa sababu ndipo ilipoteremka Qur'an kwa mara ya kwanza.
alayhi wasallam.
Ikra imeteremka katika Jabal Nur, imeitwa Nur kwa sababu Qur'an ni nuru.
Bismi rabbika
Musa katika mlima Sinai. Kwa wote wamepata utume katika milima Sinai. Musa kaoa na kuzaa, Mtume kaoa na kuzaa,
za bado anaendelea kufanana hapo
bado anaendelea kufanana hapo. Musa kapigana, Mtume kapigana, wanaendelea kufanana.
vita. Naam.
Musa kahama
Kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine,
kutoka Misri akakimbia kwa Nabii Shuaibu. Unaelewa vizuri?
ndio
Mtume kakimbia na vile vile kutoka Maka kwa kuhamishwa na Mwenyezi Mungu, baada ya kuwa Makuraishi wanamwambia wewe usipoacha kusema Lata, Uzza na Manata ni miungu isiyofaa, unaona bana, bali tumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja aliyeumba mbingu na ardhi na viumbe vyote vilivyo hai na visivyokuwa hai, ambaye ndiye hulisha na wala viumbe haviwezi kumlisha na Mwenyezi Mungu, tutakuua.
kwenda Madina.
Na kweli kapangwa mipango ya kutaka kumuua mtume.
Mwenyezi Mungu akaigundua akamhamisha
Akaigundua Mwenyezi Mungu akamwambia fanya hijra. Mtume akahama kutoka Maka akakimbilia Madina, kama ilivyokuwa kwa Musa.
kwenda Madina
Musa alikuwa anawindwa na Firauni ili amuue, kisa ni kirefu pale, ikabidi Musa akimbie, akakimbilia kwa Nabii Shuaib.
amuue.
Umeelewa vizuri eh?
Sana
Mtume kachunga, Musa kachunga. Umeeleweka vizuri?
sana sana.
Umeeleweka vizuri? Aha. Kwa hiyo kwa kifupi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mfano wake Nabii Musa. Mtume kapewa Qur'an ambayo ni amri, sheria na hukumu. Nabii Musa kapewa kitabu cha Torati ambacho kadhalika ni amri, sheria na hukumu.
Sheria na hukumu.
Hata Bwana Yesu alikuwa anauliza maswali ya kisheria, maswali ya kiamri, alikuwa anatumia Torati ambacho ni kitabu cha amri, sheria na hukumu.
Na hukumu,
Qur'an inasema inasema jicho kwa jicho, pua kwa pua, na Torati hivyo hivyo.
pua kwa pua.
Mzinifu apigwe mawe, na Torati hivyo hivyo. Ukisoma katika Kumbukumbu 22:22 unakuta hizo habari. Jicho kwa jicho Torati inasema, pua kwa pua Torati inasema, na Qur'an hivyo hivyo. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Nabii Musa ndio wanaofanana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nitakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe Musa. Yesu kazaliwa na mama tu, hana baba.
Naam. Pale Mariam alipopata
Yesu kapata utume, historia inaonyesha akiwa na miaka 30. Ameutumikia utume akiwa na miaka 3 tu, kisha Mwenyezi Mungu akampaisha. Yesu hajaoa, lakini hawa wawili walioa.
na wamezaa
Yesu kaondoka, hana mtoto, hawa wameacha watoto. Musa kaoa zaidi ya mke mmoja, mtume kaoa zaidi ya mke mmoja. Yesu hajapigana vita. Yesu anakuambia kwamba ukipigwa jicho la shavu la kulia, geuzia
kushoto.
kushoto. Kwa hiyo ili mradi kwa ufupi ni kwamba Nabii Musa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio ambao wanaofanana.
Mtazamaji wa Mtoro TV, ni kushukuru kuweza kuungana nasi Masjid Mtoro kuweza moja kwa moja kukuletea mambo mengi kupitia hapa, na leo tulikuwa tunazungumzia utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Torati na Injili. Studioni hapa nikiwa na Ustadh Abubakari Mwaipopo. Ustadh Abubakari, kwa sababu tuko mwishoni mwa kipindi chetu na kipindi kilichopita tulizungumzia kidogo kulingana na hali yako, harakati hizi ni nyingi ambazo ulizifanya na wadau bado wakiwa nadhani hata simu walianza kukupigia pigia baadhi yao.
Ni kweli.
Na labda tuendelee sasa kipande kidogo tu, dakika mbili ambazo zimebaki, kuhusu hali yako sasa, maendeleo kiafya.
Kwanza ni shukuru Mtoro Online TV imeweza kunitangaza na alhamdulillah watu wengi wamekuwa wakinipigia simu kwa kunijulia hali, wengine alhamdulillah kwa kunisaidia kununulia
Naam. Dawa zile.
dawa, alhamdulillah. Kwa kweli imeniunganisha na ndugu zangu wengi Waislamu.
Naam.
Ule udhariri ambao kwa kweli ulikuwa unanikumba kidogo, yale makali yamenipunguzia kupitia Mtoro Online TV.
Naam.
Kwa kweli nawashukuru Waislamu, nawashukuru sana kusema kweli. Lakini bado kuna watu ambao wamenishauri na mimi nimeupokea ushauri wao.
Naam.
Kwa sababu ndugu zangu, maradhi haya ni endelevu. Maradhi haya ni endelevu. Madaktari wa Muhimbili mpaka sasa hivi bado hawataki kabisa kuniachia kupata matibabu, kwa sababu wananiambia moyo wangu ulikuwa kwenye hatua ya kufeli. Japo niliwahi kumwambia daktari wangu alinitibu, na ni daktari mkubwa pale Jakaya Kikwete Cardiac Institute. Ni daktari mkubwa katika madaktari makubwa kabisa. Daktari mkubwa niliwahi kumwambia, unajua shekhe, dawa zinachosha. Kusema kwa kabisa zinachosha, na mwili nao unafika mahali unachoka.
Naam.
Huo ni ukweli kabisa.
Nakumbuka kipindi chetu kilichopita ulisema kwamba umeshauriwa uendelee kutumia dawa.
Yani kifupi ni kwamba shekhe ni mtihani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi, kwa sababu mwanzoni nilikuwa nakunywa vidonge 18. Imagine toka 2012 leo tuko 2021, still bado natumia dawa, tena dawa nyingi. Nilikuwa nakunywa 18 kabla operation, sasa hivi nimebakia na dawa 8. Kila ninapoamka ni sharti ninywe hizo dawa. Kwa hiyo nilimwambia daktari, bwana, hivi mpaka sasa hivi huwezi kuniachisha, nimechoka dokta kunywa dawa. Akaniambia haiwezekani, tatizo la moyo wako lilikuwa kubwa, ulikuwa kwenye hatua ya kufeli, kwa haiwezekani uendelee.
Ndio.
Kwa hiyo naendelea na kadhalika kule Ocean Road, hospitali ya kansa, daktari wangu na vile vile niambia ugonjwa huu ambao umefanywa operation baada ya kuondolewa kinyama cha thyroid gland, huwezi kuacha kunywa dawa na pamoja na kupata vipimo mpaka mwisho wa uhai wake. Kwa hiyo kwa kifupi, Waislamu nawasisitiza kwamba bado nahitaji huduma kwenu. Kama mnavyojua mimi kazi sina, kazi yangu ni kutangaza dini, na hata kama ningekuwa na kazi, uwezo wa kufanya kazi kwa sasa hivi
Umepungua.
yani kifupi umepotea. Kwa sababu usinione hivyo, wakati mwingine unaweza kujua mbona mtu mwenyewe mnene, wananiambia ni hormone. Na ndio maana kila baada ya miezi miwili huwa nafanya check up ya vipimo. Miongoni mwa vipimo wanavyonicheki ni pamoja na hormone. Kwa hiyo hormone wanasema zinaweza kukuletea mwili ukawa mnene, lakini vile vile zinaweza kukuletea uzito kuongezeka, ambao vile vile ni tatizo. Kwa bado naendelea kuwahimiza Waislamu na kuwaomba, ila kuna watu ambao wamenishauri kwa sababu mimi mwenyewe huwa sipendi kuomba kusema kweli, kwa sababu kwanza sio maadili yangu. Mimi nimesilimu miaka mingi sana, sijai hata siku moja hata kupita msikitini. Kama bima ya afya inahitaji 1,501,200.
Bima ya NHIF, kwa sababu mimi natibiwa hospitali za taifa.
Naam.
Natibiwa Muhimbili Jakaya Kikwete Cardiac ni ya taifa, na natibiwa Ocean Road ni ya taifa. Kwa hiyo bima inayonifaa ni NHIF ambayo gharama yake ni 1,501,200. Kwa hiyo naendelea kuwaomba Waislamu ndugu zangu muweze msichoke kunisaidia. Kama nilivyosema, mimi niko peke yangu. Niko peke yangu kwa maana kwamba sio kwamba niko peke yangu kuzaliwa, hapana, nina ndugu zangu, lakini niko peke yangu katika imani. Unaona? Katika familia yangu. Kwa hiyo ndugu zangu ambao nawategemea ni nyinyi. Hata leo nikidondoka nikifa hapa, nyinyi ndio mtawajibika kuniosha, kunivisha sanda, kuniombea maghfira na vile vile kunizika. Ndugu zangu sana sana labda wakija wataishia kufukia tu, lakini hawataingia kwenye mwanandani na mambo mengine yote ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza katika kumfanyia maiti.
Ameelekeza
Hata urithi, Mwenyezi Mungu akinipa mali, mali zangu mimi zitakuwa ni za watoto wangu. Alhamdulillah, nina watoto wawili wa Kiislamu, zitakuwa ni za watoto wangu. Na kama nisingekuwa na watoto, maana yake mali zangu zilikuwa ni wakfu, kwa sababu mimi sina urithi tena kwa baba wala kwa ndugu yangu yeyote.
Waislamu kwa mama.
Kwa hiyo mna wajibu wa kuona kwa jicho lile la huruma kama Mwenyezi Mungu alivyosema, ruhamahu bainahum, inshallah.
Mtazamaji wa Mtoro TV, huyu ni Ustadhi Abubakari Mwaipopo, katibu wa wahadhiri nchini Tanzania, ambaye tulikuwa naye studioni hapa tukizungumzia utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Taurati na Injili. Mengi ameyazungumza kupitia hapa Masjid Mtoro TV, lakini mwisho amemalizia tu kwa kuzungumzia hali yake kwamba kwa sasa hana kazi na ana dawa ambazo kila siku anatakiwa ameze vidonge 8 kila siku iendayo kwa Mungu, lakini pia kila baada ya miezi miwili anatakiwa akafanya check up ya mwili wote, na vyote hivi vinahitaji gharama.
Na
Anawashukuru nyinyi ambao tayari mnampigia simu, lakini pia wewe ambaye labda ndio kwa mara ya kwanza unaangalia Mtoro TV, subscribe. Hii namba inayopita hapa chini ndio namba ya Ustadhi Abubakari Mwaipopo. Mpigie simu, mjulie hali yake, chochote ulichonacho yeye anapokea, iwe 1000, iwe 2000, iwe 100, iwe 300. Hii ni sadaka yako kwamba ustadhi na mimi sadaka yangu hii basi iendelee kukusaidia. Niwashukuru wenzangu ambao nimeshirikiana nao studioni hapa, akiwepo Ustadhi Abubakari Mwaipopo, lakini mpiga picha wangu mkuu Jafari Chinks, msimamizi wa haya ni Abedi Ramadhani Mbonda. Mwisho wa haya ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kijacho. Kutokea studio hizi za Mtoro, mimi ni Sheikh Mungia, wabillahi taufiki.
kuna.